Tunaanza na taarifa ya tanzia ambapo jamaa mmoja huko Kanamai, Mtwapa, kaunti ya Kilifi amekamatwa na polisi kwa kumuua mkewe. Inasemekana Murad Batez ambaye ni dereva wa lori alimdunga mkewe kisu mara kadhaa kufuatia mgogoro wa kinyumbani. Marehemu Nuru Ibrahim mwenye umri wa miaka 29 ni mama wa watoto 6 na alipata majeraha ya visu kwenye uso wake, tumbo na hata kifua. Kevin Mutai na maelezo zaidi.
Familia hii imekusanyika katika hospitali kuu ya Makadara, kaunti ya Mombasa, ikisubiri mwili wa mpendwa wao aliyeuawa jana usiku mtaani Kanamai, kaunti ya Kilifi. Polisi wanasema mshukiwa ambaye ni mumewe mwenda zake alifika kutoka safarini na baada ya muda mgogoro ukaanza. Inasemekana aliwafungia watoto chumbani na kumuua mkewe kwa kumdungadunga kisu mara kadhaa.
Amemvua nguo, wamemwacha uchi kabisa, yani amemuua kiunyama. Hakufikiria hata yeye ni mama wa watoto wake wa sita. Amemmaliza yani bila kutarajia kabisa.
Mshukiwa anayetambulika kama Murad Bates ni dereva wa lori la masafa marefu. Polisi wanasema mshukiwa alitekeleza unyama huo kwa kumwona mkewe akiwa kwenye simu usiku wa manane.
Kesi yao mimi nimeiamua kama siku mbili za nyuma. Ni kesi ya kipumbavu, ya kijinga, ya kukosa mume, kukosa kumwamini mke wake.
Akamtusi akamtusi mpaka mtoto kike akashindwa, akaambiwa niwache basi, kama wewe waniona mimi sifai, unaye mke mwingine ataka kwenda kuoa, niwache mimi, wewe ukatafute mke mwingine uoe.
Kindoa huwa tunaambiwa tukae kwa uzuri, na kama tumechoka tuachane kwa uzuri. Kitendo hichi kimetokea, si kitendo ambacho kinatakiwa kwenye Uislamu.
Familia ya marehemu inasema si mara ya kwanza mshukiwa kugombana na mkewe ambaye kila mara amekuwa akiitisha talaka kutokana na changamoto zao katika ndoa. Mshukiwa amekamatwa na sasa amezuiliwa katika kituo cha polisi cha Mtwapa.
Ikiwa mwanamume hamtaki mwanamke, sawa ni kumuacha, sio ati hivi amemfanyia kitendo kama hichi. Wafikiri tuweza kusahau sisi katika maisha yetu eh? Hatuwezi sahau. Sasa tuiambia serikali wachukue hatua ya kisawasawa.
We know there is the issue of mental problems. Let them look for help.
Mshukiwa atafikishwa mahakamani kesho huku watoto wakisalia chini ya ulinzi wa familia. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.